Cooperate wewe.
Nyuma mikono.
Kwenda huko.
Nyuma mikono wewe.
Nyuma mkono bwana.
Nitakuelezea Acha wewe just cooperate.
Mkono nyuma.
Ikuwe haraka.
Na hii simu unajifanyanga. Angalia pale. Video iko wapi? Video iko wapi? Usiongee. Video iko wapi? Ongea bwana. Aya, ongea.
Video si mimi naweza toa.
Ni nani?
Ni director wangu ndiye anaweza.
Director mgani?
Hiyo ni uongo. Ah, wanakudanganya. Wewe Kito.
Nadanganya.
Acha kusumbua bwana.
Poa poa.
Nyinyi ni watu wa social media.
Yeah.
So kuna msichana hapa anapenda kusumbua sumbua, ningependa kusaidia aje?
Msichana anakusumbua aje kivipi yani?
Anasumbua tu.
Maka siu ni Miriam.
Kito anta. Kito anta.
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV, and of course tunasemanga thank you so much for your support mpaka mahali tumefika, it's because of you guys na Mungu awabariki. So guys, ukituona hapa remember kuna situation inaendelea of which tuna try our best ikuwe poa, but pia tumeona hatuna time ya kungojea mpaka Kito akuwe poa mpaka arudi. Si tukaamua tujaribu mali tunaweza at least apate pia kazi yake imesonga one place to another. So guys, make sure mna support, mnatuombea kwa that issue ilikuwa inaendelea and God will bless you. But for now tuko hapa street kidogo, tunataka tuone pia ikoaje.
Tunaangalia huku na huku.
Tuone tunaharibu wapi ama tunajenga wapi, si ndio?
Guys, mimi nasema tu asante kwa kila kitu. You know we's talking the Mr. Marcus.
Yeah, and of course Namu is here. Kwenye baadhi watu wamecomplain na wanijui.
Au kujui.
So guys, tuko hapa kidogo aka kamtaa kuna venye tulikuwa tumekasorora tukaona couples wengi wanapita pitanga huku.
Pita pita huku watatu wawili, watatu
wawili. So tukaona pia kuliko tungojea Kito ndiye akuja wapatie show.
Tunaweza fanya jaribu Tu push push kiasi ama ni aje?
Sisi pia tunaweza fanya show kidogo. Yeah, at least akikuja pate kuna mali tumeendelea pia. So wacha tuone itakuwa aje. Director, kuna mali umeona mtu ama bado?
Sioni.
But huwa anapita pita hapa, so tunaweza ngojea tuone itakuwa namna gani, itakuwa namna gani. Sijui naona kuna
Kuja tu kuja tuone maneno huku hivi.
Tuone itakuwa namna gani. Pia sisi tujaribu kupambana na hii vita.
Kwani leo kumekauka hadi aje?
Ni kama siku yenye walikuwa na nini? Ni kama
Aje?
Poa poa.
Nyinyi ni watu wa social media.
Yeah.
So kuna msichana hapa anapenda kusumbua sumbua, ningependa kusaidia aje?
Msichana anakusumbua aje kivipi yani?
Anasumbua tu ni
As in, ni mlevi.
Ni chokora.
Ah. As in,
Sasa ulikuwa unataka si tukusaidie aje juu?
So yani mngempea tu advice kidogo kidogo.
Okay, ni mtu ana communicate vizuri na watu. Unajua kama mtu ana communicate tunaweza mpatia advice, lakini kama communicate
Anaweza communicate na watu hivyo.
Like anasumbua watu aje, anapiga watu, anapigia watu kelele ama anawasumbua.
Pigia watu kelele.
Anapigia watu kelele yani kila mara anapigia kelele.
So ni kama mwendo wazimu.
Eh, ni kama mwenda wazimu.
Okay. Marcus, unaona?
Like mwenda wazimu ni wengi. But sasa unajua bro, sisi tulikuwa na shughuli shughuli hapa hivi tunapiga piga, sijui ulikuwa ama umetuona tu juu unataka kuja kuonekana kwa kamera.
Hapana, sasa ningependa tu muende tu mumuone.
Kwani ni aina? Kwani anawasumbua sana ama ni aje? Sielewi.
Eh, anasumbua sana.
Okay. Marcus, unaona aje? Juu unajua sisi tuna deal na vitu zingine. Yeah, unajua kama mtu ni kama huyo maybe anataka counselor. Counselors.
Sasa sisi ama anataka tu labda juu ya kamera tunaweza mpiga tu picha ama tu hatuwezi jua.
Yeah, Okay, labda maybe anaweza taka maybe tumpige picha, tuulize kama watu wao wanamjua, tumhandle over kwa watu wao.
Huyu mtu Amewasumbua for how long?
Mgeni.
Okay, so ni mgeni. Hajakaa for long. Lakini amekuwa akiwasumbua kwa hii short period of time.
Anakaa aje yani?
Yani kama ni mama.
Anakaa Eh, Mama mzee.
Mama. Hai. Okay. Marcus, unafikiriaje?
Wana feel aje Otis, my guy. Behind the cams. Twende.
Hey.
Wewe unaona aje?
Sasa unajua Marcus, inabidi sasa tuachane na hii shughuli kwanza, tuende tuone basi shida ni nini. Maybe ni mtu anahitaji tu consultation. Ni consultation ama ni nini? Inakuanga kitu kaa hiyo.
Baada tumepitia story mingi. Okay, wacha tumwangalie tu juu tunaweza nini. Ni wapi?
Okay, unaweza tupeleka?
Tutangulie, tangulia twende.
Okay. So umesema ni mgeni kwa hiyo place. Na hope si mbali juu unajua umetukachukua shughuli zingine.
Tumekuwa na shughuli nyingine, tulikuwa tunajaribu kupiga piga hapo.
Mbali sana.
Ah. Okay. Na ni mtu like amejihami. Unajua unaweza tuma kwa mtu kumbe amejihami, tuende pia si tu.
Ama bro, unajua mimi hata sikuamini, labda tunaweza enda unatupeleka place ingine yenye.
Ah, hapana, siwapeleki place ingine. Kuja tu muone.
Tunaingia hivi ama tunaenda hivi?
Naenda na hivi.
Ah.
Okay, sawa. Come, come tu pole pole tu.
Okay, sawa. Eh,
Usifanye hivyo, labda huyu jamaa anatuanda ama ni watu wakina Miriam.
Ama ni setup. Ama ni setup bwana.
Anataka kutuanda.
Isikuwe ni setup hiyo. Ah.
Na bro, mwenyewe unaishi wapi?
Naishi tu hapo.
Wewe unaishi hapa hivi around?
Yeah.
Okay.
Okay. Na hiyo area inakaa kuna watu wengi ama ni like ka place kako tu na watu wachache?
Sio watu wengi sana.
Oh, ni huko?
Oh.
Oh. Eh,
Eh, bro, tupeleke mbali wa.
Eh. Hebu tuone itakuwa aje.
Na huku nakaa aje unajua?
Eh, hii place na. So far kuna kitu mbaya amefanya.
Amechokoza watu ama amefanya nini? Yaani kwani ona kitu ya amewafanyia nini kitu yenye nafanya mnasema anawasumbua?
Tusi watu. Mtu hana heshima na watu.
Ah.
Ana heshima na watu.
Kwa nini mnanichukua picha?
Hapana, hatukuchukui picha.
Si hata mi naona. Kwani mnadhani mimi ni chizi?
Ona ni sisi tunachukuliwa. Si wewe.
Okay.
Ama ni huyu. Ni huyu ndo anasumbua.
Tuchukue Miriam before sisi tumuone.
Ah.
Ndio huyo jamaa
Ni wajanja kutuliko.
Ah. Kwani
Maka si huyu ni Miriam.
Kito one time, Kito one time, Kito.
kuna anawasumbua.
Eh.
Na uza amepatikana aje huku shwari?
Hii, hii.
Shika.
So huyu ndiye anawasumbua tu hivi.
Kito,
Sumbua tu watu hivi.
Kito one time.
Sasa kwani amefika aje huku? Juu ni Miriam. Hiyo ni ya nini?
Huna anawasumbua huku.
Eh, ndio anasumbua.
Alikuja huku lini?
3 days ago.
3 days ago. Anataka aje?
Narusha rusha tu watu mawe na kuwatishia.
Mara nashindwa nasema nini?
Huyu wewe unataka aje ni nini?
Juu mimi sikuwa na expect.
Ah, sasa na mimi.
We, si tutakutandika, wache ujinga. Eh. Hata tungejua ni wewe hatungekuja.
Hii kitu imenishinda wallahi.
Nini?
Uko na nini? Wacha.
Wanataka
Marcus, tumuachanisha hapa ama tufanye nini?
Cheki. Sasa tunafanyia nini hapa hivi? We bana bro, cheki huyu mtu ametusumbua sana. Kama ni huyu pia si ametusumbua, unaona? Ametusumbua sana. Sasa sijui anataka aje huyu sasa. Anafanya nini?
Ndio sijui hata anashinda amekuja aje huku.
Jaribu kuongea na yeye tuone mimi si.
Miriam, shida yako nini? Nini hiyo?
Unataka aje? Miriam, wewe achana na hizo shughuli. Nini unataka aje?
Sielewi, najaribu kuelewa lakini sielewi. Si ana point wanafunzi huko. Sasa basi hata amekuwa akisumbua wanafunzi basi. Jukaa shule iko pale.
Bro, mtu tunamjua.
Kama ni huyu tunamjua.
Kito amefanya. Kito amefanya.
Kito amefanya nini?
Kito amefanya. Wewe acha kushika. Kito amefanya.
Kito amefanya nini?
Mbona ongelea Kito?
Sijui anashinda tu Kito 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 Kito.
Tuachane na yeye tuende tufanye shughuli.
Kito.
Kito amefanya nini? Acha mimi si Kito, angalia huyu. Mimi si Kito.
Kito amefanya nini?
Unataka kubeba Kito kwa bag, kwa mfuko.
Na wenzake wako wapi? Si ndani inafaa wanatembeanga wawili. Ule mwingine ako wapi?
Bwana wako wapi? Bwana wako wapi?
Kito amefanya nini?
Bwana wako amefanya nini? Wewe bwana, wewe mtu tufanye aje? Tufanye aje na wewe mtu?
Tutoke hapa tuende.
Bwana anaita
Sasa kazi tu ni kuita Kito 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 Kito.
Achana na yeye. Acha aende, achana na yeye. Bana bro, kama ni huyu mtu ametusumbua sana. Kama tu ni huyu ametusumbua sana.
Marcus, fanya tuendelee na shughuli zetu kama ni huyu. Watu tuendelee na shughuli zetu tuachane na.
Hebu tuende, si tuendeni.
Achana na huyu madam.
Bwana wewe, kama ni huyu hatumsaidii. Basi. Wewe si wachana, si shida yako ni gani? Kito amefanya nini?
So guys, tulikuwa tunafanya test. Kuna mse tumekuwa naye pale ndiye alikuja kutuambia tu kuna mwendawazimu amekuwa huku. So all of a sudden tumepatana naye ni Miriam na ndio anatusumbua. Miriam, unataka nini? Kito amefanya nini? Kito amefanya nini? Kito amefanya nini?
Siwachane na yeye tuende bana. Shida yako ni gani? Unamsikia nini?
Kito amefanya nini?
Unamsikia nini? Siwachane na yeye tuende bana.
Analia tu Kito.
Achana na yeye tuende.
Ah.
Mbona unamsikia? Sasa unamsikia jioni?
Ah.
Na wacha kutufuata fuata kila wakati, unatufuata fuata juu ya nini sasa? Unatufuata fuata unataka aje?
Mpaka tuachane hata na hii shughuli tulikuwa tunafanya, si ndio?
Wewe unataka aje? Wewe ni nini?
Ama anasema Kitonde alimfanya akuwe hivi.
Sauri yako.
Sasa kama Kitonde alifanya hivyo, si ni kukula nini yako? Si ni inaitwa ngaje? Yeye ndio mshahara wa ndani.
Wewe huyu mtu asitufuate. Unajua anatufuata anaenda mbali sana. Unataka aje wewe? Ngoja hebu ngoja, unataka aje? Mbona unaitaita Kito kila mahali?
Ngoja, Kito amefanya nini?
Mbona unataka Kito? Unamuitia kwa nini?
Hii hapa.
Kito amefanya nini? Ako hapo ndani?
Kito.
Na mbona analia?
Weke hapa.
Sielewi. Unajua simuelewi.
Bebe hivi.
Uweke hapo Kito umbebe hivyo.
Kidogo tu niangalie Otis.
Ambia wale watu huko Kito unataka afanye nini? Waambie huko. Waambie huko. Ambia wale huko.
Kito.
Nataka uangalie, angalia wale huko uambie unataka Kito afanye nini. Mimi sijui nataka nini.
Kuja hapa. Bebe hivi. Bebe hapa.
Haya, patia ule. Patia ule.
Va.
Anakusumbulia nini huyu?
To.
Guy.
Twende kwa Kito.
Na analia juu ya nini huyu?
Kito afanye nini?
Twende kwa Kito.
Kito afanye nini?
Unataka Kito afanye nini?
Bebe hapa.
Umpeleka wapi?
Umbebe hapa.
Umbebe umpeleka wapi?
Bebe hivi.
Umbebe hapo umpeleke.
Huyu mtu ni kama ako na kitu ya kuongea. Miriam, habari?
Ninge.
Habari yako?
Daktari.
Sisi huyu ni nani?
Daktari.
Huyu ni nani?
Daktari.
Mimi ni nani?
Daktari.
Sa
Kito.
hakuna Kito hapa.
Ona hapa hivi hakuna kitu, sawa?
Huko.
Twende kwa Kito. Afanye nini? Unataka kufanya nini na Kito?
Daktari.
Daktari.
Daktari, Kito daktari.
Kito na daktari wamefanya nini?
Kito, bebe hapa. Bebe hivi.
Unataka kubeba Kito kwa
Daktari.
Weke hapo Kito. Weke hapa nani Kito? Umbebe hivi. Muende wapi na yeye?
Otis.
Kito.
Unaona hii maneno?
Huko, huko, bye.
Umeacha wapi Kito mwenyewe? Ako wapi?
Kito.
Ai, wewe achana na sisi bwana.
Umemwacha wapi huyo Kito?
Kito, weke hapa. Bebe hivi.
Uweke hapa ndani Kito, umbebe hivi. Umpeleke wapi?
Daktari.
Kwa daktari.
Wewe cheki, achana na yeye. Our people sasa tumepata hii sijui ni nini sasa ilikuwa tunafanya, acha
Tufunge tu hata hii shughuli Marcus.
Wewe na tufanyaje hebu tu
Weke hapa.
Tufunge tu.
Hivi.
Na natakia nini Kito? Unatakia nini Kito?
Juu anataja Kito na daktari.
Na analia.
Miriam. Miriam, mbona unalia?
Daktari.
Daktari afanye nini?
Daktari.
Afanye nini?
Daktari.
Ah, Kito nataka afanye nini?
Acha aende. Aende tu, aende tu.
Tufungie hapo, si ndio? Tuachane tu hata naye aende.
Acha tu aende. Hata leo nafikiri kama hata zitakuwa naenda hiyo video.
So bro, vile tulikuwa tumekuambia huyu tunamjua pia, si amekuwa akitusumbua. Amekuwa but hatujui alifika aje huko.
Hebu bro come kwanza, bro come. Lakini mbona sasa?
Eh?
Mbona? Na analia juu ya nini?
Sana alia Kito, daktari.
Na daktari.
Kito, daktari. Sasa sijui itakuwaje na sijui alifika aje huko. So bro,
Si wa kwetu.
Huyo kuna issue ako nayo tuliipatana na yeye mahali fulani bado akatukosea mahali.
Tuliyepatana akatukosea mahali. Yeah.
So hata tumeshindwa amefika aje huko, but pia tungejua ni huyo hata hatungekuja, tungeendelea tuna shughuli yetu.
Lakini unajua kitu inafanya tunakaa hapa hivi ni jina ya anaita ni ya mtu wetu.
Ndio maana tuko hapa.
Anaita Kito. Hiyo Kito ni ya mtu wetu. Hiyo ndio maana.
Yeah. Maka sifanya jitu, acha na hiyo story.
Hey.
Sare tu hizi story zao ama tufanye aje? Juu unajua mimi hata si sasa mtu eleweki sawa unataka kufanya nini?
Aya, tuambie, tuambie unataka nini?
Wewe unataka kufanya aje na Kito wewe?
Wachana na Kito, unataka nini ingine?
Daktari.
Wachana na Kito na daktari.
Afanye okay,
Nini
Daktari.
afanye nini?
Daktari.
Daktari, wacha tuenda kuwatafuta.
Uko mbali.
Anataka kwenda wapi?
Unataka tuende wapi? Huku mbele.
Uko mbali.
Kufanya nini?
Kituo daktari.
Marcus ni kama anataka tuende tuone Kito na daktari.
Anataka Kito na daktari.
Eh, ni kama
Bebe hivi.
ambebe hapo ndani.
Ubebe daktari ama Kito hapo hivyo ndani. Unataka kubeba nani?
Bebe Kito daktari.
Unajua mimi hiyo ndo maana simuelewi. Anasema Kito daktari. Ana wabebe nani sasa hapo?
Hebu tupatie statement yenye unasema juu mimi sikuelewi. Kito daktari, Kito
Kito daktari bebe.
uwapeleke haya, tuambie uwapeleke wapi?
Mbali huko.
Marcus, tuachane tu na hii story hata. Juu hata hatuelewani na yeye. Tujue atafanya aje.
Unajua ngoja nikuulize swali tuone.
Tuende na kazi tulikuwa tunaenda kufanya.
Acha, unajua mtu unaongea na yeye hapa hivi, unajua mtu unaongea na yeye hapa hivi, mimi nani?
Huu ni nani?
Mimi daktari.
Daktari.
Na mimi ni nani? Huu ni nani?
Daktari. Daktari.
Sasa kila mtu ni daktari. Okay, Kito.
Nakwambia hapa hivi usiwache huyu mtu aumie tu kama kawaida tu akae kae hivi.
Banacha si tufunge hii, tufunge hata hii show tuachane tu nayo. Juu hata tulikuwa tunafanya sisi tunafanya.
Bro, wala kama tungejua ni huyu hata tungekuja huku hivi juu tulikuwa na shughuli ilikuwa tufanye.
Tumalize hii story, si ndio?
Daktari. Daktari.
Nikaanza ama tukaanza tu tupige shoot siku nyingine.
Tuachane tu naye juu hata ametuharibia hata moods. Mimi hata sasa sina moods.
Jamaa anaangalia anatuangalia angalia hivi vibaya.
Akilia, mimi hata sijui analia nini.
Daktari Kito.
Daktari Kito amefanya. Sasa shida asemi Daktari Kito amefanya nini?
Wewe Miriam.
Nancy.
Ati Nancy tena.
Nancy hapa wapi? Hey, Pastor Nancy.
Hiyo si ni eh? Oh.
Huyu mtu ni kama kuna kitu anaongelele. Huyu ni kama kuna kitu fulani anaficha.
Nancy sasa naye amefanya nini?
Eh, Nancy amefanya nini?
Kito.
Hebu ongea naye Marcus.
Kito.
Ona. Nancy ni nani? Kito ni nani?
Daktari.
Kito pia ni daktari.
Pia Kito ni daktari.
Our people, hii ni kitu tumekutana nayo huku hivi.
Ah.
Wa, noma. Ni hapo hivi zitangoja mimi na acha nirudi tu tuachane na story.
Fanya okay, acha tumalize. So we acha so guys, wanasemanga there's always, let us call it a bad day in the office. Tumepatana na ameharibu. Hey.
Eh, we rada.
Hey.
Uko hivyo kuna nini?
Hey, kwani rada?
Hebu kuja tuende huku hivi bana.
Kito amefanya ah. Marcus, mimi naachana na hii story.
We mimi nimeenda bana.
Mimi sitaki kusikia hizi story. Mimi oya, we.
Mimi nimeenda. We bana, Otis niletee kamera yangu mimi niende.
So guys, bye bye. Tupatane siku ingine.
Wacha kunifuata wewe. Hebu simkuja nisimuzime ya kamera mkuje nayo huku hivi.
Oya,